Jina la Yesu Kristo, hautaingia kwenye matarajio ya adui. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, utamaliza mwaka kwa nguvu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, heri mwisho wa mwaka kuliko mwanzo. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichoibiwa kwenye maisha yako kitarejea kwa jina la Yesu. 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 Ninatamka chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, haijalishi aina ya pito, bado wewe ni zaidi ya mshindi. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, wale wa Misri hautavuka nao. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kila baraka ya kifedha iliyozuilika rohoni ikujilie, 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 ikujilie. In the name of Jesus. Hakuna silaha itakayofaulu juu yako. My friend, nguvu hizi hizi zinazofanya usije ukafikiri unahitaji nguvu nyingine. Hii ndio inayoponyesha HIV. Hii ndio itakayokupa kazi. Hii ambayo inafanya unaona watu wanabebwa ndio hiyo itakayobadilisha uzao wako. So ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, hautaingia kwenye ile hali wanaokutakia adui zako. Hautaingia kwenye ile hali anayokutakia adui fulani. In the mighty name of Jesus Christ. Muujiza wa kazi ukabishe hodi. Muujiza wa kazi ukabishe hodi. Muujiza wa kazi ukabishe hodi. In the name of Jesus. Lile shimo lililoandaliwa kwa ajili yako, ataingia aliyechimba. Ule wavu walioseti ukunase, utamnasa aliyeweka. Tunamtumikia Mungu wa kisasi, arudishe hizo silaha kwao. Yale magonjwa waliotuma kwako yakawe juu yao katika jina la Yesu. May the anointing of the Holy Ghost touch you. Lika azoska paradila ka atoska mande. Kila aliyeweka kiapo kwamba utakiona cha moto, kila aliyeweka kiapo, kila aliyekuwekea kiapo, kiwe majivu, kiwe majivu, kiwe majivu. Dash! Viapo vya mauti viteketee. Walisema utafilisika, hilo neno halitakuwa kwako wala halitasimama. Halitakuwa kwako wala halitasimama. In the name of Jesus. Kuna mtu ambaye walifanikiwa kumnyang'anya thamani yake. Yeye anajiona ni valueless, ni kama dekio. Listen, mzoga uliwahi kutoa asali. Usimtoe kwenye kiti, mwache tu huko. Mzoga unaweza ukatoa nini? Asali. Kama walifikiri wewe ni mzoga, out of you kitu ambacho ni best kitaonekana. Kitu kizuri kitaonekana. In the mighty name of Jesus Christ. Hauhitaji kustruggle kuamini, unahitaji kupokea. Kabla mwaka huu haujamalizika, Jambo ambalo lingekutaka miaka 10 utalifanya kwa miezi hii iliyobaki. Anayesema ni rais wa marais. Boma lililoamini na kusema ni mwanamke gani huyu, ni mwanaume gani huyu, kabla mwaka huu Mali Koska Talaba Andesh. Kama kuna dawa yeyote ya kichawi tilagazo uliwahi kuikanyaga au kunywa, relax, tuna neutralize. Itakuwa balanced diet, itakuwa vitamin A, itakuwa vitamin malebos. Baadhi yenu mtatoka hapa leo, kule ndani ya nyumba utamuona malaika kama unavyomuona house girl. Macho ya kiroho yafunguke, macho ya kiroho yafunguke. Mabata kepatesh. Tomaso alisema hadi nione. Kwa tafsiri hiyo, you cannot doubt what you have seen. Ulichokiona huwezi ukakitilia shaka. Kwa nini unatilia shaka uwepo wa malaika? Ni kwamba hujawahi kuwaona. Ukiwaona hutatilia shaka. Kwa mfano, huwezi mtu ambaye sasa hivi yuko nyumbani ukimpigia simu kwamba mtumishi anahubiri, anaweza akatilia shaka kwa sababu haoni. Wewe ambao uko hapa unaniona, uhitaji kuwa na shaka kama mtumishi, si unaniona? Utaenda kuviona vitu vya kiroho na wasiwasi wengine mtakuwa mnapasi nguo alafu utaona malaika anasogeza pasi ana. Wengine akaunti zao ni zero, M-Pesa ni zero. Malaika anaweza aka taligo sede para indesh lika parados. Sio ajabu. Zaburi 86:10 anasema mimi ndiye mtenda miujiza, mtenda miujiza. So kuna mwingine hapa ataamka asubuhi anavaa kiatu, mguu hautaingia, kucheki hivi kuna dola hazijulikani zime. Kuna ambaye leo ametemewa mate, kesho atameziwa mate na mtu yule yule. Kabla 2020 haijamalizika, kwa kuwa yeye ndiye aliye mkuu, kwa kuwa yeye ndiye mfanya, sio muujiza, Kwa kuwa ulikuwa ukitumia samaki au nyama, mwili una react. Baada ya leo nenda ukale cho la gazade. Sasa hivi sio baadaye. Natamani hata mmoja wawili waone angalau malaika waliotanda. Alabaye. Hayo macho yafunguke, yafunguke right now, right now, right now, right now, now. Jicho la moja lifunguke. Pash! At least one of you. Mwingine shetani alisema huyu nimemfunga sana, hakuna mtumishi atakayemfungua bila kufunga, bila kuombewa miaka 3. Roho Mtakatifu akipress button, unakuwa huru. Uwe huru right now. Uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Yale ambayo uliyatafuta miaka na miaka kwa kustruggle, mwaka huu hautatafuta, utachukua. Yule mume ambaye ulisema hivi ataokoka lini, kuna siku atakuwa kwanza kufika kanisani.
Kabla yako late. Hii ni kwa sababu kwenye Yohana 3:3 Biblia inasema Mkristo ni kama upepo unavuma kusiko. Tafsiri yake nini? Kwa nini Yesu anasema aliyeokoka ni kama upepo? Maana yake leo Mkristo anaweza kukwambia nisaidie 200 ya kitumbua, lakini jioni ukasikia amekopesha taifa fedha. Mungu wetu ni Mungu anayeshangaza. Alimtokea Sara akamwambia nitakupa mtoto. Sara akacheka. Ha! Kwa sababu ilikuwa ngumu kuamini. Lakini kwa sababu ni Mungu wa surprise, kicheko kilisikika. May this God surprise you. Huyu Mungu akakupe angalizo mahali watu wakaangalie jambo kwenye maisha yako, akakufanyia kicheko. Akamwambia Sara, sio wewe mwenyewe utacheka, kila atakayesikia atafanya nini? So our God is a God of laughter. Ukakutana na kicheko cha kiungu. In the name Malakatagabai. Simu ambayo hujui imetoka wapi, sehemu ambako uliwahi kuapply kazi miaka 5 iliyopita, wiki hii utakumbukwa kiungu, utakumbukwa, utakumbukwa. Malebae. Watakuja watu au mtu mjui ataleta yale uliyotafuta miaka yote. Wewe sister, simama, umevaa nani wa hudumu, simama. Sema napokea watu sahihi. Aha, aha. So kila kilichokuwa kinakuzuia usikutane na watu sahihi, embu huo ukuta uliokutenga na mtu mmoja sahihi, embu haraka uyeyuke, haraka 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 haraka. Taligomande. Shisatigomande. Anasema rehema zangu ni mpya kila mwaka, kila rehema zake ni mpya kila siku. Kwa kuwa rehema zake ni mpya kila siku, na leo ni siku nyingine haijawahi kutokea duniani, unajua hatujawahi kuwa na tarehe ya leo. Basi rehema za leo zikarefushe maisha yako. Rehema za leo zikaongee juu ya maisha yako. Rehema takaba. Kila anayesema utakiona cha moto, mimi nasimama kwenye madhabahu ambayo bila shaka hakusimama kwenye hiyo madhabahu. Yeye alisimama kwenye madhabahu ya giza. Mimi nasimama kwenye madhabahu ambayo malaika wananing'inia kama vibanio vya nguo. They are everywhere. Mimi nasimama kusema hivi, utakiona cha neema. Utakiona cha neema. Utayaona ya neema tu. Utayaona ya neema tu. In the name Malebobos. Kama kuna anayesema hiyo huduma ngoja nitaiona, mwambie ataisoma namba. Takaba ando legisko la mande. Mungu atakupaka mafuta kwenye hiyo miguu. Utaenda mwendo wa tai. Utaenda Isaya 5:26. Utaenda mbio mbio, upesi. Namtoa malaika mmoja tu, angalau mmoja mmoja kwenye hii madhabahu, ili mjue kwamba kuna vitu vimening'inia hapa. Aende anichomolee mtu ambaye adui ana hasira na yeye kwa sababu ya nyumba, ujenzi. Mwache tu hapo hapo. Malaika zima hiyo ghadhabu ya adui. In Jesus name. So kila Neno linalotoka hapa halitamkosa mtu mmoja aliyeweka mikono yake miwili juu. Kila neno ambalo litatoka na ambalo naenda kulisema sasa halitamkosa mmoja aliyeweka mikono miwili juu. Umepakwa mafuta ya kibali. Kila aliyeweka mikono miwili juu, malaika aishike hiyo mikono. Embo akubadilishie viwango, akupandishe kutoka utukufu hadi utukufu. Iweke juu namna hiyo. Kuna jambo linafanyika. Mikono minne maana yake ni watu wawili kwa watu wawili. Usishangae, labda wewe ndio unafuata. Tatizo lako ni kwamba unaamini wewe uko sawa. Kwa hiyo wewe ni mwandishi wa habari tu. Hiyo ni roho ya dini. Kuna mwingine mikono yake sasa inapewa kitu kizuri kuliko fedha. Wow. Mikono inatakaswa. Mikono inatakaswa. Inatakaswa ili ikapokee vitu vya thamani. Vya thamani. Vya thamani. Vya thamani. Yes, kuna miale ya moto, kuna miale ya moto. Endelea kuweka mikono yako miwili juu. Kuna moto utaruka kwenye mikono ya watu. Tulikuwa tunawe mikono, yeye anatusaidia kwa moto kwa dakika moja kwa sababu ya time. Mikono itakaswe kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Malebobobos. Ile biashara si ilikuwa imelala kabisa. Sasa angalia kitakachoenda kutokea. Wale wateja si walipotea kabisa, zile simu zilipotea kabisa. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Ule ufugaji uliporomoka kabisa. All right, all right. Ta, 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 ta. Mikono iende juu, mikono iende juu. Maajabu, uchumi ufunguke sasa. Mikono ifunguke, mikono ifunguke, mikono ifunguke, mikono ifunguke, mikono ifunguke, mikono ifunguke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kule kabisa nje ya overflow saidia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono ambayo hairuhusiwi kumiliki chochote, mikono ambayo hairuhusiwi kumiliki chochote, mikono isiyoruhusiwa kuhesabu mshahara, kuhesabu faida, pato. Hiyo mikono iko wapi? Fire! Mandele bobobobos mantakabaye librahatos mangragigo salamande mantakabababaye libobobobos ligasakatakabaye lebrakaso liramande legeseketelemando rapakasakatabaye. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono imepakwa mafuta kwa ajili ya kumiliki miliki zako. Nenda ukawe Obadia 1:17 sasa. Nenda ukawe Obadia 1:17. Nilitegemea makofi ya juu lakini kumbe bado. Bali katika mlima, mlima ni madhabahu. Bali katika madhabahu ya mbingu duniani watakuwepo wenye kuokoka mikono, nao watakuwa watakatifu, na nyumba hii ya mbingu duniani watamiliki miliki. Libra ado. Relax. Since God is taking care of you, kwa nini uwe na wasiwasi? Kama rais wa marais anakuangalia, anatunza hadi ukucha wako, shida ni nini? I said, relax. Ah, mtumishi nimechelewa, nilitaka by now niwe. Ah, utafika sehemu bora kuliko ile. Kama Adui alifikiri alikuchelewesha. Nataka nimwambie haujachelewa, ulikuwa unasubiri sehemu nzuri kuliko ile. Umebarikiwa. Thank you. Hatukuwa na hii ratiba leo, tulikuwa tunawe, ndio maana hii.